Shuka na yeye leo katika kujitokeza watu ambao walikuwa wakishabikia Taifa Stars, na yeye pia amekuwepo leo hapa. Ana lipi la kuzungumza leo, atuambie. Tushazoea kukutana naye Mzee wa Shuka kwenye Young Africa, lakini leo amekuwa na Taifa Stars. Mambo vipi?
Safi safi kabisa, hali ni shwari, namshukuru Mungu. Leo nimekuja kuishuhudia Morocco kwa mara ya kwanza. Kwanza kwa siku ya leo, yani kwanza jambo la kumshukuru Mungu. Kwani inabidi tumshukuru Mungu. Ujue unapokutana na timu ya nne duniani, yani ni jambo alafu unafungwa goli mbili, ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwa sababu kukutana na Morocco, yani sana kukutana na Spain. Kwa sababu yani wale wana quality kwamba wa michezo yote ambao kwamba kwa sababu wale hawategemei mpira wa kutoka kwamba ukubwani, wale wanategemea kutoka kwenye academic yao mpaka kuja kufikia kwenye timu kubwa. Ukiangalia kikosi kilichoitwa cha Morocco, hakuna hata mchezaji mmoja ambaye anacheza Morocco, wote wanacheza nje. Kwa hiyo kukutana na watu kama wale, watu tutatoa lawama, tutaongea maneno, si tutasemaje, lakini tumekutana na timu ambayo iko bora duniani.
Kwa hiyo kitu gani kinafanya useme bora zaidi, kwa kuwa mmecheza na wachezaji ambao wametoka kwenye timu ya Chelsea, bado naona kuna Manchester, au ndio hicho kitu kinaogopesha?
Ndio maana nasema hivyo, ukiangalia timu yao asilimia kubwa wachezaji waliocheza ni ambao yani unaweza ukakuta hakuna hata mmoja anayecheza Morocco. Wengine wanacheza Spain, wengine wanacheza Italy, wengine wanacheza wapi huko Ubelgiji, wengine. Sasa unapokutana na wachezaji kama wale, wale wamekutana na makocha wenye viwango vikubwa na wakutana na wachezaji wengine wenye viwango vikubwa. Ile ndo yani ndo timu ya nne duniani. Sasa unapokutana na timu ya nne duniani alafu Taifa Stars unafungwa goli mbili. Nilitaka nishangae na yani kwanza ingekuwa ni jambo la kunani, kwa sababu sijajua hii Morocco ya sasa hivi na Morocco ya leo tumeshindwaje, au wachezaji wetu wamekuwa na viwango ambavyo sio, au labda umri umeenda. Ndio hapo sasa sijajua sasa kwa nini imekuwa hivi. Kama inakuwa yani ujue sasa, yani watu tuache lawama. Timu tulokutana nayo ni timu bora duniani.
Okay, sawa, tuachane na hizo lawama. Mchezo wa kwanza dakika 24 muonekana kuwa bora sana, lakini baada ya kufungwa bao la pili na kipindi cha pili haimwapelekea kupaniki na kadi nyekundu imetolewa pale.
Yani kwanza sisi wenyewe mashabiki ndio tumeipozesha timu yetu. Ujue tumezima. Baada ya kusema pale ndio inabidi tuamke ili tuweze kuamsha wachezaji, sisi ndio tumezima. Sisi ndio tumeipozesha timu. Hata sio wenyewe, hata wajapoa. Yaani sisi mashabiki ndio tumeipozesha timu, sio wao.
Lakini washazoea kucheza bila mashabiki, unafikiri kitakuwa ni sababu kubwa sana?
Sasa ukiangalia kwamba hii timu imecheza na mashabiki lakini imekuwa hivi. Timu imecheza bila mashabiki imecheza. Sasa ipi bora, ya kucheza bila mashabiki au ya kucheza na mashabiki?
Wamecheza bila mashabiki Niger kule na wameshinda.
Na ndio maana nakwambia je, kwamba kati ya hivi vitu viwili kipi bora, tucheze bila mashabiki au tucheze na mashabiki? Kwa sasa si wenyewe tujipigie kura. Kama tutaona kama tunaweza tukacheza bila mashabiki ndo tukashinda, basi tuwe tunacheza bila mashabiki. Hata timu ikija hapa basi wao wenyewe kama wenyewe wachagulie watu wawili watatu kama ambao wanasafiri kwenda huko, labda wanaweza kaleta wanne, wanaweza kaleta uhai kwenye timu ya taifa. Lakini sasa tunapokuja wengi alafu sasa tunashindwa kuisaidia timu, ina maana kwamba kuna kitu tunaonekana kama vile tunainyong'onyesha timu yetu ya taifa. Ile ni timu yetu ya taifa, sisi ni Watanzania na ile ni timu ya Tanzania. Inataka tuwe tuishike. Ina maana kwamba kuna kitu tunaonekana kama vile tunainyong'onyesha timu yetu ya taifa. Ile ni timu yetu ya taifa, sisi ni Watanzania na ile ni timu ya Tanzania. Inataka tuwe tuishike bega kwa bega, yaani tushike nao bega kwa bega, tusianze kuibagua. Yaani kwamba ina maana sisi tunapenda, yaani mimi nilichokuja kugundua si Watanzania tunapenda kitu kizuri, hatupendi kitu kibovu. Hata unapokuwa na kitu kizuri alafu sasa unakuja baadaye kinakuwa kibovu na kuja unakikataa, sio jambo la msingi. Inatakiwa kwamba tunapokuwa na kitu, tumeanza na kitu kizuri, tumalize na kitu kizuri. Hivyo hivyo kama tulivyokuwa tumeshaanza na shangwe mwanzo mwisho, ilibidi tumalize nayo. Wachezaji wenyewe wangejiona kwamba tumeshasapotiwa na mashabiki kiasi hiki, kwa nini tusionyeshe kitu? Yaani nadhani jambo lolote lingetokea hapo.
Kumbe lakini sasa kombe la dunia hapa mara unaona harufu ipo ipo kuingia huko.
Mimi kwangu mimi sio nikasema kwamba nakata tamaa. Mimi kwangu mimi sijakata tamaa kwa sababu mechi bado zipo. Bado hatujakutana na Kongo, bado hatujakutana na Zambia, bado hatujakutana na Niger tena. Yaani bado mzunguko upo. Kwa hiyo ina maana nafasi bado tunayo. Tuseme tukate tamaa mapema, ina maana bado yani nafasi bado tunayo ya kwenda kombe la dunia. Hata kwa best loser tutaenda.
Hata kwa nini best loser?
Hata kwa best loser tutaenda. Ndio maana nasema kama tukishindwa kwa sababu kanuni ya kombe la dunia, anayeshika namba moja ndo anafanyeje, ndo anaenda.
Alafu baada ya hapo kuna timu zitachaguliwa kwa ajili ya best loser.
Yes.
Ehe. Kwa hiyo maana kama tutashindwa kupata zile pointi za kufuzu moja kwa moja, hata kwa best loser tutaenda. Ila mwaka huu tumezamia.
Sasa kwa
Yaani mwaka huu tumezamilia kwa
nini kwa wachezaji hawa akina Samatta, akina golikipa tunaona leo unasema golikipa, wewe maoni yako umesema ni mzuri eh?
Mimi nasema hivi, yani labda unielewe kitu kimoja.
Yes.
Timu yetu sio kwamba ni mbaya. Timu yetu ni nzuri, ila isipokuwa kwamba sisi wenyewe ndo tunaiangusha.
Ndio upande sasa anaongelea kipa anaitwa nani? Kwesi. Umemuonaje leo?
Yule kipa ni mzuri kwa sababu ndo mechi yake ya kwanza. Alafu na timu aliyokutana nao ni timu ambayo ni kubwa. Ujue ndio maana ujue tusiongelee unafiki. Tusiongelee kwamba si kwa Simba na Uyanga. Hii ni timu ya taifa. Mchezaji yule ameonwa ndio maana kaitwa. Kama alikuwa hayuko bora asingeitwa. Wamemuona kwamba ni bora anafanya vizuri kwenye timu yake na ndio maana kaitwa kuja kuisaidia timu ya taifa.
Okay.
Ushaelewa? Yule golikipa ni mzuri ila timu aliyokutana nayo ni timu kubwa ambao kwamba kwa sababu yale magoli alofungwa wengi wanafungwa magoli kama yale. Sawa. Mbona Ayubu alifungwa Zambia goli kama lile? Mbona watu waliongea? Ushaelewa?
Ndio.
Magoli kama yale kwamba magolikipa wengi wanafungwa duniani. Sio golikipa tu peke yake huyu.
Okay, sawa. Mimi nikushukuru mzee wa shuka.
Asante sana, nashukuru kwa kupata maoni yako.
Okay, sawa.
Majirani!